Kwa hiyo mimi ndo tatizo, si ndio?
Ndiyo, kwa sababu unanifanya nijione sifai, na kila nikikaa kimya unataka maelezo.
Kimya kinazungumuza usiku, moyo umebeba mizigo mingi. Maisha yangu yamekuwa fumbo, sijui nimpe nani siri ya moyo wangu.
Nilitaka uniambie ukweli,
Nilimwamini bila mashaka,
lakini umechagua kuniambia tena uongo mwingine.
Ndio unamaanisha nini?
Uongo sio lazima uwe wa maneno. Wakati mwingine ni macho yanayokwepa.
Ah, oh, oh. Migogoro ya kifamilia inauma kila pembe, neno lisio na haki limefunga kinywa changu kwenye mapenzi yaliyopotea. Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kusumbuka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka. Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kusumbuka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka.
Mume wangu, kuna kitu kimoja mimi sijaelewa.
Uelewe nini tena mke wangu?
Kwa nini uliiba pesa za watu afu ukaniambia umepewa?
Halima mke wangu, mimi sijaiba mtu, sijamuibia mimi hela mtu.
Furaha ndogo tulioipata leo na ile tabasamu la jioni lote limeenda. Mume wangu, kuna msemo mmoja unasema hivi, mali haramu haidumu, na mwingine anasema hivi, uongo una miguu mifupi.
Mama Halima mke wangu, nisikilize basi. Ile pesa nilimokotea mtu pochi, amenipa kama shukrani. Sikumuomba wala sikumuiba mimi.
Lakini maisha kitu kinachokuja kinakuja na majonzi. Tangu tumeingia huku ni njaa, fedhea, aibu. Shida iko wapi?
Halima, usifikiri mimi napenda. Nimeacha shamba, nimeacha kijiji, na huku nimekuja kwa ajili yako mke wangu.
Ni sauti inayobadilika. Ni mume anayeficha kitu alafu ananilaumu mimi.
Kaa utambue, hakuna ninachokuficha Tinti.
Huo ndio uongo wako mkubwa zaidi.
Unakwenda wapi?
Siendi kutafuta mtu, naenda kutafuta amani, kwa sababu hapa maneno mengi ya uongo kuliko pumzi.
Ah, oh, oh. Migogoro ya kifamilia inauma kila pembe, Neno lisio na haki limefunga kinywa changu. Hivi una mateso kwenye mapenzi yaliyopotea. Je, ni nini kinachobaki zaidi ya mateso na huzuni? Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kuzunguka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka. Je, usaliti wa karibu, maneno ya kisiri, mauaji matumaini moyoni mwangu mimi, migogoro na mateso kila siku inavuma. Nimejifunza kuishi na maumivu ya siri, ya siri, ya siri. Oh, lakini bado moyo unajua.
Usinielewe vibaya.
Kwa ajili yangu au kwa kiburi chako nilikuonya, ila haukunisikia. Ona sasa tunalala njaa kwa ajili yako wewe mpuuzi.
Halima, sio kweli mama. Lakini kama dunia inanionyesha hivyo, sasa mimi nitafanya nini sasa mke wangu?
Chala, nimechoka mpaka moyo umechoka. Mwisho.
Aika, tumekaa hapo kwa muda mrefu sasa. Una uhakika bado utakuwa unataka kusikia atakachokisema?
Frenki, kusikia sio tatizo. Tatizo ni kuamini.
Unajua kwa nini niliomba tukutane hapa? Nilihisi zile kuta pale zinatunyima pumzi. Angalau hapa mtu anaweza kupumua.
Kupumua? Frenki, mimi nilishachoka kupigania pumzi unayoiongelea hapa.
Aika, usiseme hivyo tafadhali. Bado tupo, bado tuna nafasi Aika.
Nafasi ya nini Frank? Ya kuamka kila siku nikimeza matumaini badala ya amani?
Samanini kwa kuchelewa, maana nilitaka tuhakikishe tunazungumza mahali penye utulivu. Asanteni pia kwa kunisubiri.
Asante kwa kuja, maana tulihitaji sauti ya mtu wa tatu.
Aika, nimeambiwa umeacha safari uliyokuwa umeianza.
Shemeji, unajua mara kwanza nakutana na wewe nilijua ni mtu mmoja mwenye hekima, mtu ambaye anafata misingi ya Mungu, lakini kumbe kichwani bogazi kabisa. Na kwa mambo ambayo amenieleza dada yangu, kimya chako, baridi yako na maumivu anobeba ndani yake, ni lazima kuna kitu ambacho kinamtesa. Hebu nieleze ukweli shemeji, nini kinaendelea?
Sikiliza Sanyu, nikwambie, ndoa sio kitu rahisi, na Mungu huwapitisha watu katika mapito magumu, hasa katika ndoa.
Usifanye maumivu yangu mimi kuwa mahubiri.
Shemeji, mbona hii iko wazi? Dada yangu hajalalamika chochote, ila anachotaka tu ni kujua ukweli.
Ukweli ni huu, kila jambo lina wakati wake shemeji, na sio kila swali linahitaji majibu ya haraka.
Lakini Kashinde, kila ndoa ina mawasiliano.
Mimi naamini Mungu atafanya, na sio kila ukimya ni tatizo. Wakati mwingine ni maandalizi tu Mungu anayafanya.
Maandalizi ya nini shemeji? Maandalizi ya kumwacha dada yangu gizani? Hivi unajielewa unachokiongea kweli? Hebu fikiria, ungekuwa ni wewe au ni dada yako ndo anafanyia vitendo hivi, ungejisikiaje?
Shemeji, siamini katika kumlazimisha Mungu. Kuna mambo ni bora tumwachie Mungu katika mikono yake.
Safari hiyo ilinifanya nijione mfungwa. Kila siku ratiba, kila siku kumbusho. Nikachoka.
Kuchoka ni kawaida, kukata tamaa pia ni kawaida, ila kuacha mara nyingi huleta gharama ambayo haionekani mapema.
Nimejaribu kumwambia, lakini naona kila neno langu linamkera.
Tatizo lako unanichukulia mgonjwa na sio mtu.
Hapana Aika, hakuna mtu anayekuona hivyo, lakini kuna vitu ambavyo haviombwi ridhaa, vinafuata sheria zake.
Na vipi kama nimechoka kupambana? Na kama nimeamua kuacha kila kitu kiende kivyake?
Basi lazima ujue kila uamuzi una asili zaidi ya mtu mmoja. Unajua nini? Siri ikibebwa vibaya huumiza mioyo miwili kwa wakati mmoja.
Mimi sijaomba mengi, ila nimeomba tu tuendelee, hata kama ni kwa hatua ndogo ndogo.
Sidhani kama bado nina nguvu ya kuendelea.
Ila kuacha hakukunipa amani ambayo nilizani nitaipata.
Naomba mfikirie hilo. Safari ndefu huanza pale mtu anapoamua kurudi kwenye njia, hata kama ni hatua moja. Mimi nitakuwa karibu yenu na uamuzi ni wa kwenu.
Kimya kinazungumuza usiku, moyo umebeba mizigo mingi. Maisha yangu yamekuwa fumbo, sijui nimpe nani siri ya moyo wangu. Nilimwamini bila mashaka, lakini ukweli alinijeruhi.
Lakini mimi siombi miujiza, naomba ukweli, na huo ukweli hauhitaji mbinguni, unahitaji moyo.
Tinti, imani ni ngao. Ukianza kupasua kwa maswali, utampa nafasi shetani aingilie ndoa yetu.
Shemeji, usitumie jina la Mungu kuficha ukweli. Nakumbuka siku zote, kitu ambacho kinaongozwa na uongo huwa hakidumu hata siku moja.
Shemeji, mimi naona mazungumzo haya yamejaa mashambulizi na sipo tayari kwa hilo.
Hapana, yamejaa maumivu na ndo hayo unayakimbia.
Kashinde, hivi imani yako ni ipi? Ni imani gani ambayo inakufundisha mabaya kama haya? Labda nikwambie, Mungu siku zote ni wa kweli, na kitu chochote kilichojengwa kwa uongo huwa hakidumu milele. Utakuja ukumbuke maneno yangu, Kashinde. Dada, kuna uwezekano mkubwa huyu mwanaume kuna siri nzito sana anakuficha.
Najua, na sasa sitasubiri tena, nikingoja wakati wa Mungu.
Baraka, tangu nimefika hapa jana naona kuna kitu ambacho kiko sawa. Hebu unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa nyumbani?
Ba mdogo, mi nafikiri.
Wow. Namuona baba na mwanaye. Chakula kipo tayari. Naona vyema ungekula kwanza afu ndo ukaondoka.
Oh. Baraka, hebu twende tukapate chakula kwa mara moja.
Kimya kinazungumuza usiku, moyo umebeba mizigo mingi. Maisha yangu yamekuwa fumbo, sijui nimpe nani siri ya moyo wangu. Nilimwamini bila mashaka, lakini ukweli alinijeruhi.
Walipofika mjini, macho yanawakataza tamaa. Anko Chala na Halima mkono kwa mkono, mfukoni yewa.
Za saizi?
Salama, nikusaidieni?
Samahani dadangu, mimi nilikuwa shida, naomba kazi.
Ndoto elfu.
Kifamilia inauma kila pembe. Neno lisio na haki nimefunga kinywa changu. Hivi una mateso kwenye mapenzi yaliyopotea. Je, ni nini kinachobaki zaidi ya mateso na huzuni? Siri ya moyo, siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kuzunguka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka. Je, usaliti wa karibu, maneno ya kisiri, mauaji ya matumaini moyoni mwangu mimi, migogoro na mateso kila siku inavuma. Nimejifunza kuishi na maumivu ya siri, ya siri, ya siri. Oh, lakini bado moyo unajua kuna mwanga ndani ya kiza, japo wivu unapanda, ingawa furaha ndogo itashinda. Siri ya moyo usiweke wazi, najua huzuni na kuzunguka, wivu na kutesa, maumivu ya yatima, ndoto zinatoweka.